Sasa ndo huu ubaya, na mimi nikawaambia udugu umala ndo huu sasa. Simba watahitaji kukaa muda mrefu kuweza kukompiti na Yanga hii.
Bwana Zoa TV siku ya leo bana, tukasema tuzungumze na wewe, lakini tukujuze kipi ambacho kinaendelea. Tunajua kabisa kuwa weekend dabi imepigwa, dabi ilikuwa imefana kweli kweli, lakini Simba walipoteza kwa bao moja dakika za jioni kabisa, na goli hilo bana walijifunga baada ya Chama kupiga faulu nzuri kabisa na kudakwa au kupanguliwa na ndugu yetu Kamara, lakini mpira ule ukarudi uwanjani, baadaye ukapigwa kwenda golini, Kajiri akajikuta ameumalizia, na aliyopiga ni Chachi Boy. Tunamjua kabisa kuwa ndugu yetu Max Nzengeli, kijana wetu kabisa Chachi Boy. Lakini hii imewauma sana mashabiki wa Simba, lakini Yanga walipomaliza vile wakaamua kuingia mtaani kwao kama wao huwa hawana shughuli ndogo bana, ndugu yangu, wakapiga zao supu wakapiga, lakini kwenye supu kuna maneno, yani ni kama jinsi ambavyo kahawa ilivyo. Lakini ndugu yangu, nakusogezea maneno ambayo alizungumza Haji Manara, lakini nakusogezea maneno ambayo alizungumza ndugu yetu msemaji la Yanga pale. Unaweza kuona kabisa kuwa naye pia alizungumza Ally Kamwe, lakini Manara pia alizungumza. Utaanza na Manara kama ifuatavyo, msikilize Manara kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na Simba kupoteza mchezo wao dhidi ya Yanga, na maneno hayo haya hapa Zoa TV tumekusogezea, chukua maneno.
Wao walitangaza ubaya ubwela. Sasa ndo huu ubaya, na mimi nikawaambia udugu umala ndo huu sasa. Simba watahitaji kukaa muda mrefu kuweza kukompiti na Yanga hii. Dirisha dogo na watabiria, dirisha dogo wataenda wachezaji wengine. Watasajili wachezaji kama 7 8. Yanga wataongeza mmoja wawili. Unaweza compete vipi na hii timu? Wanahalalisha zile hela za Mohamed kutafuta tu huruma na nini, kuwaongopea washabiki wao. Mimi nawaambia, mimi nawajua. Leo nimejiandaa, nasubiria nikisikia wakisema mambo mabaya against Yanga sitakaa kimya. Mimi sio mtu dhaifu na sikubali Yanga ya unyonge. Sitakaa kimya. Nawaambia wazi wazi. Kakaangu na kuheshimu sana, zungumza katika mtiririko mzuri na uje na facts. Ukija na porojo za kutaka kuhalalisha mambo, nitakujibu kwa kiwango hicho hicho ambacho umesema. Tunayajua mengi, tumeyaficha. Mengi yametokea, hamyajui mengine. Nawaambia mjiandae kiakili. Tutaleta skendo nzima ya issue ya iliyofanyika Dubai. Tunajua kila kitu, tumekaa kimya. Mimi najua kila kitu, nafuatilia na napata taarifa zote za timu yangu. Kwa hiyo wajiandae kiakili, hatutaruhusu Yanga hii ichezewe. Hii sio Yanga ya kinyonge tena. Kwa hiyo waandishi, niwaambie tena na tena, tutaendelea kuwakong'ota, kuwashenyenta, kuwapakusa, kuwadhalilisha kila mechi, kwa sababu sisi tumejipanga kuwapa wananchi furaha ya ubingwa. Wao jana wajipanga kupata shortcut, yani furaha ya muda mfupi, watu zodoe. Haiwezekani.
Kinawaumiza kwa vitu vingi. Sasa waambieni, waambie na watasema hii dukuduku lokaa hapa hii wataitoa tu. Hii imewauma vibaya, hii imewauma sana. Hii moja hii imewauma mno kuliko zile tano. Tano zile hazikuwauma, ila hii moja hii imewauma sana. Kwa sababu hii walikuja na kila kitu. Hapa tumewapa pap.
Misheni yenu imeanza kutika kwa sababu alama 5 amedondoka.
Wewe si nikwambia? Nikwambia tulia. Sasa bado neno langu la mwisho la kuchukua ubingwa mapema. Nilimpa hadi tatu kwamba Makolo hawatashinda mechi tano. Nikamwambia mfululizo yes hawatashinda. Nikamwambia tarehe 19 watachezea, tutaweka gap. Nikawa sina ile pointi 4 au 5, zimekuwa 5. Bado moja ya kutoa ubingwa mapema. Kwa sababu msimu huu naona ushindani utakuwa sasa kwenye nafasi ya pili. Singida, Fountain Gate, Azam kama wanaweza kujitafuta watashindana nafasi ya pili. Ila Yanga atachukua ubingwa mapema sana msimu huu inshallah.